إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. Ahbabi, nikiwahusia nami nikihusia nafsi yangu juu ya kumchelea Allah subhanahu wa ta'ala, kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwokopa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema, na wale ambao watakaomwokopa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah atawapatia maisha mazuri duniani na maisha mazuri kesho akhera. Hivyo basi tumwokope Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwokopa. Ahbabi, sote wakati Sheikh Isa ameuliza ni nani ambaye anayetaka kuingia katika pepo, hakika kila mtu amenyosha mkono wake. Hii pia yaonyesha kuwa ya kwamba kila mtu ako na raghba ya kuweza kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sio sisi peke yetu, hata ukimwendea asiyekuwa Muislamu, mzinifu, mshirikina, mlevi, muulize baina ya moto na pepo wachagua kipi? Hakika pamoja na uzinifu wake na ulevi wake atanyosha mkono, atasema mimi nataka kuingia peponi. Hakikatan sote twataka kuingia peponi, ndugu zangu. Na leo hii nimetaka nizungumzie jambo lidogo ambalo kila mtu, hata mtoto mchanga akisimamishwa hapa, anaweza kalifanya ama karejelea maneno hayo. Lakini kabla hatujachukua hiyo faida, tutataka tuchukue hadithi ya Ibn Sa'id na hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhuma akisema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha dakhala ahla aljanna fil janna yunadi munadi. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika pindi watu wa peponi watakapoingia ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi kutanadiwa, kutaita wenye kuita, akisema vipi? Inna lakum an tahyu fala tamutu abada, enyi watu ambaye mnaingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mnaingia ndani ya pepo, fahamuni kuwa ya kwamba katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kufa milele. Na sote tafahamu, maadamu upo duniani hauwezi ukaingia peponi kama wewe haujakufa. Lazima upitie kifo ndipo uingie ndani ya janna yake Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile wataambiwa tayari wameshakufa, sasa wako mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wataambiwa ingieni peponi, hakika katika pepo hakuna kufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutubainishia jambo hili anasema, yu'ta yawma alqiyama bilmauti kaannahu kabsh, siku ya Kiyama kutaletwa umauti katika sura ya kondoo. Umauti utaletwa katika sura ya kondoo. Fayuqal, kisha kutasemwa, ya ahla aljanna hal ta'rifuna hadha, enyi watu ambao mmeingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, enyi watu ambao mmeshaingia ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, je, mnafahamu hiki ni kitu gani? Hapo kila mtu atakuwa anaangalia ni kondoo imeleta mbele yao. Fayaquluna na'am, watasema ndiyo tunafahamu ni kitu gani. Fayandhurunahu fayarifuna annahu almaut, watu wa pepo wataiangalia ile kondoo imeleta mbele yao, kisha watasema tunajua hiki ni kitu gani. Baada ya kuangalia watasema hakika hiyo siyo kondoo, bali ni umauti ambao umeletwa katika sura ya kondoo. Baada ya hapo watageuziwa watu ambao watakuwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika watauliza, enyi watu ambao mko katika moto wa Jahannam, je, mnafahamu hiki ni kitu gani? Fayaquluna na'am, na watu hao pia watasema ndiyo tunafahamu hiki ni kitu gani.
Fayandhurunahu fayarifuna annahu almaut, watu hao ambao watakuwa katika moto wa Jahannam, kadhalika wataangalia ile kondoo, watasema hakikatan hii si kondoo, bali ni umauti imeletwa katika sura ya kondoo. Kitu gani kitakuwa baada ya hapo? Basi ile kondoo italetwa mbele ya watu ambao watakuwa baina ya janna na moto. Italetwa hapo, bimaana ni umauti ambao utaletwa katikati yao, kati ya watu ambao watakaokuwa ndani ya pepo na watu ambao watakaokuwa katika moto wa Jahannam. Kisha ile kondoo itachinjwa, ama huyo umauti utateketezwa na kuisha kabisa. Hii ndio ambayo tumeona wakati Mtume amesema hapa, inna lakum an tahyu fala tamutu abadan, hakika nyinyi mtaishi ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hamtokufa kamwe. Na kifo siku hiyo kila mtu atashuhudia na macho yake, mtu ambaye atakayekuwa ndani ya moto na mtu ambaye atakayekuwa ndani ya pepo, kila mtu atashuhudia mauti ikiteketea, bimaana hakuna tena kufa. Kisha wataambiwa watu ambao ni wa peponi, udkhulu, ingieni katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna kufa tena. Kisha wataambiwa watu ambao watakuwa katika moto wa Jahannam, enyi watu ambao mko katika moto, ingieni ndani ya moto, hakika hakuna kufa kamwe. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakaoingia peponi wala sio kuingia katika moto wa Jahannam. Hadithi inaendelea ikisema, wa inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan, kwa wale ambao wanahangaika usiku na mchana, miaka kwenda rudi, wako na magonjwa ambayo hayaponi, wamekimbia kwa kila aina ya hospitalini, kila aina ya nchi wameshafika kwa sababu ya kutibia maradhi yao, lakini maradhi yameshindikana. Basi siku hiyo wataambiwa, ingieni katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakika huko peponi hakuna kuumwa tena, bali ni siha peke yake. Ndani ya pepo hakuna kuumwa, bali itakuwa ni uzima ambao hauna kasoro. Kila mtu ataishi katika maisha mazuri katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile wataambiwa, wa inna lakum an tashabbu fala tahramu abadan, enyi watu ambao mmeingia peponi, hakika fahamuni kwa ya kwamba kwa wale ambao ni wazee wasikatike tamaa kuwa wao ni wazee wataingia peponi hivyo hivyo, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, ingieni peponi, hakika katika pepo hakuna kuzeheka. Katika pepo hakuna kuzeeka, kila mtu atakuwa ni kijana mwenye nguvu zake, awe msichana awe mvulana. Ikiwa wewe ni mzee, fahamu kwa ya kwamba wewe katika pepo utakuwa uko kijana. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikujiwa na bibi kizee. Bibi kizee amekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqalat, akasema, ya Rasulullah, ud'u Allah an yadkhulani aljanna, ewe mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bibi kizee amemfuata mtume akisema, ewe mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala, niombee dua kwake Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuiniingiza katika pepo yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innal janna la tadkhuluha alajuza, akamwambia yule bibi kizee, hakika katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala hakuingii mzee, hakuingii bibi kizee. Yule bibi amefanya nini baada ya kusikia marejesho kama hayo? Ni bibi mkongwe alienda kwa mtume aweze kumwambia dua aingie katika pepo, lakini marejesho yamekuja akisema, hakika katika pepo hakuingii mzee wala hakuingii bibi kizee. Bibi yule akaanza kulia, akaanza kutoa machozi, na kuwaje, kwa sababu mimi ni mzee siwezi nikaingia katika pepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama akatuma masahaba, kwendeni mwambie mama fulani kuwa peponi hakuingii mzee. Ule bibi ameendelea na kulia na kilio, vipi inakuwaje mimi kwa sababu nimekuwa mzee ndipo sitoweza kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atupatia mwanga na kutuonyesha kuwa Si lazima wewe uweze kuingia ukiwa mzee, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema faja'alnahunna abkara urban atraba. Siku hiyo ndugu zanguni katika imani, kwa wale wazee wako hapa, kwa wale bibi kizee wako hapa, kwa wale ambao wako na umri mkubwa, wafahamu kuwa ya kwamba siku hiyo itakuwa hakuna kuingia peponi ukiwa ni mzee, bali siku hiyo kama ni wazee, kama ni mabibi kizee watageuzwa kuwa mabinti wadogo, na kama ni wazee watageuzwa kuwa ni vijana wa barobaro, mashababu. Kwa hivyo hii inatuonyesha kwa ya kwamba wakati Mtume amesema hakika watu ambao wako katika pepo hakuna kuzeheka, na hii ndiyo dalili yake ndugu zangu katika imani. Qala Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amesema yaakulu ahla aljanna fiha wa yashrabuna fiha, watu wa peponi watakwenda kukula vyakula vya peponi, kadhalika watakunywa vinywaji vya peponi. Ndugu zanguni katika imani, hakuna raha kama hii. Sisi leo tutatabika hapa duniani, lakini tufahamu kwa ya kwamba siku ile ambayo tutakapoingizwa katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, tufahamu yale magonjwa ambayo tulikuwa nayo ambayo yasiyopona, uzee tulikuwa nao na tutaabisha usiku na mchana, tufahamu hayo mambo yote yatakwenda kuisha. Wale ambao walikuwa hawakuli, kula kwao ni taabu, kunywa kwao vinywaji hapa duniani ni taabu, tufahamu kuwa ya kwamba katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu kitakuwa kiko sawa na kitapatikana katika wakati utakaotaka. Katika kumaliza muhadhara wangu, ni ile faida ambayo nimesema nitaileta kwa kila mtu ambaye anaweza kafanya jambo hili, ikiwa atalifanya katika kuliendeleza na kudumu katika maisha yake mpaka siku ambayo atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu kuwa ya kwamba wewe itakuwa ni moja ya sababu Allah subhanahu wa ta'ala kukuingiza ndani ya pepo yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man qaraa ayat al-kursi dubura kulla salatin maktuba lam yamna'uha min dukhuli al-janna illa an yamut. Allahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kuwa hakika yule mtu ambaye atakaisoma Ayatul Kursi. Nani ambaye hajui Ayatul Kursi? Apandishe mkono. Nani ambaye anajua Ayatul Kursi? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mpaka mwisho. Nani anajua? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema atakayesoma Ayatul Kursi kila baada ya sala ya faradh, kila baada ya sala ya faradh akaisoma hii aya, inalingana hivi, hata mtoto mchanga anaijua. Akaileta hii aya baada ya kuswali sala yake ya faradh, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lam yamna'uhu min dukhuli aljanna, hakuna chochote kile kitakachomzuia mtu huyu kuingia ndani ya pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa nini? Illa an yamut, isipokuwa kifo peke yake, kwa sababu hatuwezi tukaenda peponi bila kufa. Ndugu zangu, kitu ambacho kitakayemzuia ni kufa tu, ama vilivyosalia vote hakuna chochote kile kitakachomzuia mwanadamu kuingia katika pepo isipokuwa umauti peke yake.